Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Zone Media. Hapa kuna taarifa moja kwa moja kutokea huko ukanda wa Gaza ambapo jeshi la Israel limedai kumlenga kiongozi wa Hamas ambaye ni Izz al-Din al-Haddad kwa shambulizi la anga. Taarifa inasema kwamba jeshi la Israel limemlenga kwa shambulizi la anga kiongozi mkuu wa Hamas anayesimamia Gaza, mamlaka za Israel zilitangaza Ijumaa katika kile kinachoonekana kuwa jaribio la kumuua afisa wa juu zaidi wa Hamas tangu makubaliano ya kusitisha mapigano yaanze msimu uliopita. Kamanda wa Hamas aliyelengwa, Izz al-Din al-Haddad, alichukua uongozi wa tawi la kijeshi la kundi hilo mwaka jana baada ya majeshi ya Israel kumuua Muhammad Sinwar, ndugu wa Yahya Sinwar, ambaye alikuwa mmoja wa wapangaji wakubwa wa shambulizi la Hamas dhidi ya Israel Oktoba 7, 2023. Katika taarifa ya pamoja Ijumaa, waziri mkuu wa Israel na waziri wa ulinzi walimtaja Al-Haddad kama mmoja wa wapangaji wa shambulizi hilo, wakisema pia alikuwa amekataa kutekeleza makubaliano yaliyoratibiwa na Rais Donald Trump ya kuivua Hamas silaha na kuiondoa Gaza kwenye shughuli za kijeshi. Hamas haikujibu mara moja madai ya kwamba Al-Haddad alikuwa amelengwa katika shambulizi hilo. Kwa mujibu wa maafisa wawili wa ulinzi wa Israel, Al-Haddad alikuwa akilengwa ndani ya jengo moja Gaza, huku jeshi la anga la Israel pia likishambulia maeneo yanayozunguka jengo hilo ili kuzuia jaribio lolote la kutoroka. Wachambuzi wa Israel wanaamini huenda Al-Haddad aliuawa ndani ya jengo hilo, maafisa hao walisema. Sasa hii ni taarifa moja kwa moja kutokea huko ukanda wa Gaza ambapo jeshi la Israel limedai kumuua kiongozi au kamanda mkuu wa Hamas ambaye ni Izz al-Din al-Haddad katika shambulio la anga huko ukanda wa Gaza. Lakini pia jeshi la Israel limelazimika kutekeleza shambulio lingine maeneo karibu kabisa na eneo hilo ili kuzuia utorokaji wowote wa kiongozi huyo ambaye kupitia taarifa ya waziri mkuu wa Israel na waziri wa ulinzi wa Israel imeeleza kwamba alikataa kutii sheria au kutii makubaliano ambayo yalisainiwa na rais wa Marekani Donald Trump ya kulivua silaha kundi la Hamas hadi kufikia sasa. Kwa taarifa zaidi basi usiache kusubscribe chaneli yetu, kulike, kukomenti pamoja na kushare.